KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Media ndo hivi wanaenda kuingia, wanakwambia ni Feba ambao wameongoza bao moja kwa sasa hivi. Ndo nipo nao hapa, tutakwenda kuongea nao mawili matatu kuhusiana na mchezo ambao unakwenda kuendelea mpaka sasa hivi. Ndo tunakwenda kuingia kwenye kipindi cha pili ya hivyo yani. Habari brother?
Nzuri, nzuri.
Uko poa? Jamani, habari?
Nzuri.
Uko poa? Pole na kazi kwanza na hongereni pia.
Asante pia.
Okay, kipindi cha pili hichi unakwenda kuzungumzia nini kuhusiana na kipindi cha pili?
Yote yanawezekana, ila tusubirie tu machi endapo ikisha vizuri ndo furaha yetu.
Wow, vizuri sana lakini pia ningetamani uongee neno moja kuhusiana na kipindi cha kwanza kabisa ndio mliweza kuingiza bao la kwanza, yani mapema kabisa. Ni ujanja gani ambao mliutumia?
Ni utulivu tu na kuheshimu nidhamu ya kocha.
Ni utulivu tu na kuheshimu nidhamu ya kocha. So unahisi kwa utulivu huo huo ambao mliingia nao kipindi cha kwanza na kipindi cha pili hichi utakuwa ni hivyo hivyo na mtakwenda kuingiza bao lingine?
Kuhusu matokeo ni Mwenyezi Mungu sasa.
Mwenyezi Mungu.
Ila tunakuja kupambana Na mshindi kila siku waga ni umoja tu.
Ndiyo. Ni mmoja tu.
Asante.
So ukiangalia pia kwa washindani jamani, mdau KASACO Media, mambo ndo kama hayo, ndo ameingia kwenye kipindi cha ngapi? Kipindi cha pili, kipindi cha kwanza kimekamatika kama hivyo, so ndo hivyo. Twende tuangalie, je, watatoboa? AFD itatoboa au ndo watakwenda kuaga kabisa mazima? Mi sijui. Ni mimi na wewe tukae tuangalie mchezo unaendaje. Ya, hivyo hapo mimi naitwa Black Beauty, hapa ni KASACO Media, lakini bado niwaahidi kitu kimoja, sijaongea na mashabiki. Ya, I think wamenimisi sana, so hivyo naenda kuongea nao nisikilize. 1, 2, 3, Black Beauty, bye.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.